Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma leo imewafikisha mahakamani watumishi wawili ambao ni maafisa kodi wa mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Dodoma kwa makosa ya kushawishi na kupokea rushwa ya shilingi milioni 1 kutoka kwa mfanyabiashara mmoja, ikiwa ni kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Tulipokea taarifa kwamba Jumamosi ya tarehe 11 Januari ya mwaka huu majira ya mchana katika maeneo ya Majengo watumishi hao wawili maafisa kodi ambao ni Bwana Emmanuel Ernest Mzungu ambaye ana umri wa miaka 31 na Bwana Vincent Elias Hassani ambaye ana umri wa miaka 29 walimkamata mwendesha mkokoteni mmoja ambaye akiwa na mzigo wa vifaa vya aluminium, na baada ya kumkamata wakamtaka awapatie risiti ya EFD, lakini wakabaini kwamba alikuwa anayo risiti ya EFD ambayo ni ya siku za nyuma na ambayo kiwango chake thamani yake iko ndogo kuliko thamani ya mzigo ambao walimkamata nayo. Kwa hiyo wakashikilia mzigo ule wakaondoka naye ili aende awaelekeze duka ambalo mzigo umetoka. Wakaenda kwenye duka la bwana anaitwa Malik Tarimo lililopo Majengo CCM jijini Dodoma, na walipofika pale wakakuta mwenye duka hayupo, hivyo wakawachia wale vijana barua ya wito kwamba mnapaswa kuja TRA, lakini vile vile waliacha namba ya simu kwenye barua ile ya wito wakaondoka. Kwa hiyo mwenye duka alipokuja kwa kupitia vijana wake wakawasiliana na hawa maafisa wa kodi wa TRA ambao waliwaita vijana wa huyu mwenye duka katika maeneo ya katikati ya mji, wakakutana nao, wakawaingiza kwenye gari la kwao, wakawataka rushwa ili waweze kuacha kuchukua hatua kwa kosa ambalo wamewakamata nalo, kwa sababu walipoenda pale dukani walithibitisha kwamba ule mzigo ulitoka pale pale dukani. Na baada ya mawasiliano ya kwenda kurudi, basi mwishowe wakapokea shilingi milioni 1 na ndipo walipoachia ule mzigo, na uchunguzi wetu umebaini kwamba hawajachukua hatua yoyote kutokana na kosa hilo, na hiyo inathibitisha kwamba rushwa ambayo walipokea ndio imewafumbisha macho, imewapofusha ili wasitekeleze wajibu wao. Hivyo leo wamefikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, na baada ya kusomewa mashtaka yao walikana na wametimiza masharti ya dhamana, na kesi hiyo itakuja tena mahakamani tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Wote tunafahamu kwamba kodi ndio engine ya maendeleo yetu. Sasa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika maendeleo, ili shughuli za kiuchumi ziweze kufanikiwa, ili shughuli za huduma za kijamii ziweze kufanikiwa, ni vyema wote tuhakikishe kwamba tunasimamia kodi. Ndio maana tunaaswa siku zote kwamba ukinunua bidhaa yoyote dai risiti, na wewe ambaye unauza bidhaa toa risiti. Hivyo ni wajibu wetu wote, na ninatoa wito sasa kwa wafanyabiashara wa hapa Dodoma, wale ambao wanakuwa wanakutana na adha hizi. Kwanza moja, hakikisheni kwamba mnatoa risiti kama ambavyo inapaswa kwa kiwango halali halisi, naona. Lakini pili, mnapokutana na mambo kama haya ya kutakiwa kutoa rushwa, msisite kutoa taarifa kwetu, nasi tutachukua hatua. Na ninarudia wito wangu kwa watumishi wa umma wote kwamba tutekeleze wajibu wetu kwa uadilifu na kwa kuzingatia maslahi ya taifa na wala sio kwa kuangalia maslahi binafsi.